Habari ya leo rafiki, karibu kwenye kipindi chetu cha leo ambapo leo nitazungumza na wewe kuhusiana na tabia tatu ambazo unapaswa kuziacha ili uweze kufanikiwa. Katika maisha huwa kuna tabia ambazo tunaweza tukazijenga ama zikatusaidia kufanikiwa katika yale mambo ambayo tunafanya, au zikatuzuia kabisa kabisa tusifanikiwe katika kile ambacho tunakifanya. Kwenye kipindi chetu cha leo kuna tabia tatu ambazo nataka nikushirikishe, ambazo hizo unapaswa kuziacha mara moja ili uweze kuwa kati ya watu ambao wanafanikiwa. Na tabia ya kwanza ambayo unapaswa kuiacha ni tabia ya kutolipa madeni yako. Wakati mwingine katika maisha huwa kuna wakati inaweza ikatubidi tukope pesa ili tuweze kutatua matatizo yetu. Sasa unaposhindwa kurudisha madeni yako, ukweli ni kwamba watu wanashindwa kukuamini. Na unapokuwa mtu ambaye hauaminiki katika jamii, maana yake ni kwamba hakuna watu ambao watakupatia fursa. Lakini ukweli kwamba kwenye maisha huwa tunahitaji kuwa karibu na watu, lakini tunahitaji kupata support kutoka kwa watu ili tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo tabia ya kutorudisha madeni yako ni tabia ya kwanza ambayo unapaswa kuiacha mara moja. Tabia ya pili ambayo unatakiwa kuiacha ni tabia ya kutotimiza ahadi zako. Kwenye maisha huwa kuna wakati inaweza ikabidi uweke ahadi fulani, wakati mwingine kumwahidi rafiki yako au wakati mwingine kujiahidi mwenyewe, na unaposhindwa kutimiza ahadi zako, ukweli ni kwamba unajiweka kwenye mazingira fulani ya kujizuia usifanikiwe. Unajua kazi yoyote bila mipango huwa ni vurugu, lakini mipango bila utekelezaji huwa ni uzembe. Kwa hiyo lazima uwe kati ya watu ambao wanatimiza ahadi zao ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Na tabia ya tatu ambayo unapaswa kuiacha, hii ni tabia ya kulaumu. Unajua kwenye maisha huwa kuna watu wanapenda kulalamika sana. Wakati mwingine unaweza ukalalamika kwa ajili ya rafiki yako au ukalalamika kwa ajili ya wazazi wako, wakati mwingine ukalalamika au ukailaumu hata serikali. Lakini kweli ni kwamba unapokuwa unalalamika, tafsiri yake ni kwamba unataka mtu fulani akusaidie kutatua matatizo yako, lakini kweli ni kwamba hakuna mtu ambaye yuko tayari kukusaidia kutatua matatizo yako. Rafiki yangu, ninakushauri ili uweze kuwa kati ya watu wanaofanikiwa, lazima hizi tabia tatu uweze kuziacha mara moja ili ikusaidie kupiga hatua kwenye kile ambacho tunakifanya. Asante sana rafiki yangu, karibu tuendelee kujifunza ili tuweze kuongeza maarifa. Have a nice moment.